Bana Nandy da Diamond Platnumz kazi anayo, na pongezi nyingi pia zimuendee Nandy kwa kuupiga mwingi kama alivyokuwa ametuahidi. Lakini Diamond Platnumz hapa naweza nikasema anaponzwa na mdomo wake brother yetu na yeye, kwa sababu amewahi zungumza pia kauli yake. Mimi nakumbuka mara ya mwisho yeye alituahidi kwamba atakaa pale trending mpaka watakaposema inatosha. Sasa niko na ujumbe pia ambao ameuandika Mange hapa kwenda kwa Nandy kama pongezi, lakini ni namna ambavyo pia anasema Diamond Platnumz pamoja na promo yote aliyoifanya kwenye ngoma ya Mapozi, Nandy alichomfanya alo. Nikukumbushe tu juzi kati kwamba moja kati ya jambo ambalo nilikujuzieni ni kwamba Nandy aliwahi kusema sasa hivi wao kama watoto wa kike wanataka kufanya revolution ya kwenda pale top, alafu hawa watoto wa kiume watakuwa wanawafuatilia, wanawafuata niseme kwa chini hapa, wao ndio watakuwa pale juu, yani hawataongozwa tena na hawa wasanii wa kiume, kitu ambacho watu wengi waliona kama story hivi, lakini Nandy analiprove hili kwenye ngoma yake yeye remix ya Da ambayo amemshirikisha mtu mzima King Kiba. Wanasema tumewagaragaza mtu tatu ndani ya track moja. Ngoma ya Diamond Platnumz inaitwa Mapozi, humo ndani yuko Jay Melody akiwa na Mr Blue. Wao walianza kukaa pale on top kwenye YouTube trending, na moja kati ya sehemu ambayo kwetu Tanzania wasanii wengi wanaiaminia basi ni pamoja na kukaa kwenye trending, kuwa trend pale ya YouTube, kuwa juu pale kileleni, wenyewe wanaita hivyo. Lakini hii ni mara chache sana utamwona Diamond Platnumz akitolewa tolewa kizembezembe, hasa na wasanii wengine hawa. Sasa kwa mara ya kwanza ukiachana na yeye kutolewa kizembe tu, lakini katolewa na mtoto wa kike. Since Nandy ameachia ngoma yake yeye akiwa na Alikiba, amekuwepo on top there tangu ngoma yake imetoka, na nafikiri mpaka leo bado yuko pale trending namba 1, namba 2 yupo Diamond Platnumz, kitu ambacho Nandy ameivaa pia vita hii. Nakumbuka mwanzo juzi hapa kuna shabiki alisema, nafikiri alikuwa ni nani alisema, ni Mwijaku bana, alisema matikiti yamedondoshwa huku jamani. Alikiba pia alisema hivyo, matikiti yamedondoshwa kwa maana ya nyimbo ya Diamond Platnumz. Lakini Nandy alikuja kueleza kwamba si yeye tu, nimemdondosha yeye pamoja na ndugu zake, kwa maana ya Jay Melody pia akiwa amedondoshwa chini. Ukiachana na Jay Melody kudondoshwa pale chini, akiwa na Mr Blue Babylon Bees pia. Nakumbuka Nandy na Jay Melody hawako poa muda mrefu kidogo, so nafikiri hii pia imempa hasira sana Nandy, na anasema nimewanyoosheni kama mtoto wa kike fighter ambaye anapambana na muziki. Nandy bana anaupiga mwingi, na ukizingatia pia hana lebo yoyote zaidi yake yeye mwenyewe akiwa ndio CEO wa African Princess, na upiga mwingi kinoma noma. Kwa hivyo sehemu ambayo anastahili pongezi zake, acha sisi tufanye hivyo, tumpongeze bwana, si ndio? Kwa Tanzania hii, kwa watoto wa kike ambao wamewahi kumuhenyesha Simba, Nandy bana huenda akawa wa kwanza, na inaweza kumsaidia pia kumboost kwenye game, yeye kama yeye. Na moja kati ya jambo ambalo pia ukiendelea kufuatilia utakuja kuligundua ni kwamba Simba ataendelea kuwa msanii wa kwanza Tanzania ambaye amewahi kushindanishwa na kila aina ya msanii. Mwenyewe hujiita daraja. Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao msanii yote ambaye atafanya vizuri basi atashindanishwa na yeye. Nakumbuka Marioo pia alianza kuingizwa kwenye hili janga la yeye kushindanishwa na Diamond Platnumz alipoanza kufanya vizuri. Inakumbuka Rayvanny ambaye kufanyishwa hivyo. Kuna time hata Mbosso alipofanya poa sana basi alishindanishwa na Simba, lakini Watanzania mkiona mtu hana miemko hiyo huwa inawaletea ugumu kidogo. Lakini Alikiba kushindanishwa na Diamond Platnumz imekuwa ndio chachu mpaka leo, imebaki hapo hapo kileleni. Lakini Harmonize pia you know that. So Nandy bwana yeye ameamua kuivaa hii vita moja kwa moja, wala hayupo nyuma. Yeye pia amekuwa akiwa mstari wa mbele na akidedea pia kwamba nimeshusha watu huko bana, sio kinyonge. Moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana, na kwa sasa hivi bahati ambayo Nandy amekutana nayo ni mtaalamu wa muziki kutokea nchini Marekani, ndugu yetu bana Usher Raymond ambaye ameahidi kufanya remix pia ya Da.
Kwa ngoma hii ya Nandy. Sasa tuendelee kusubiri makubwa zaidi kutokea kwa Nandy. Una lipi la kumshauri Nandy Nandela mwezi huu hapo wa pili, mwezi wa makopakopa, mwezi wa Valentine Day, mwezi wa wapende nao, au vipi bwana? Lipi la kumshauri Billnass Nengatronics, baba wa familia? Mie ni Samba, karibu Mtanzania, tuungane pamoja kwenye furaha hizi chache za leo. Asante, karibu.